Dhana ya viumbe kutoka sayari nyingine au sehemu za anga katika utamaduni na sayansi ya kisasa, mada hii inazua maswali mengi na inavutia sana watu, ingawa hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaounga mkono uwepo wao. Wengi wanashikilia kwamba kuna uwezekano wa kuwepo kwa aina ya maisha nje ya dunia yetu. Uchunguzi wa kisayansi kama vile utafiti wa exoplanets na SETI, yani Search for Extraterrestrial Intelligence, unajaribu kufafanua maelezo zaidi juu ya uwezekano wa maisha ya nje ya sayari yetu. Historia ya ripoti za UFOs na uzoefu wa kukutana na viumbe hai wa nje ya dunia ni ndefu zaidi na imejaa hadithi za kushangaza. Kuna ripoti za matukio ya UFOs ambayo yameandikwa tangu nyakati za zamani, lakini ufafanuzi na tafsiri ya matukio hayo bado ni swala la mjadala mzito. Baadhi ya matukio maarufu ni pamoja na kisa cha Roswell katika mwaka 1947 huko Marekani na uchunguzi wa serikali kuhusu ripoti za UFOs. Hata hivyo, hakuna ushahidi wa moja kwa moja ambao umethibitisha uwepo wa viumbe wa nje ya dunia, yani UFOs. Historia imejaa maswali mengi na mafunzo yanayohusu swala hilo. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la masomo la uchunguzi zinazolenga kutafuta ushahidi wa uwepo wa viumbe wa nje, yani UFOs. Nchi kadhaa kama vile Marekani, Uingereza zimeanzisha mipango maalum ya uchunguzi wa UFOs. Hivi karibuni Marekani ilianzisha ofisi ya ufichuaji wa fenomena za angani, yani UAP, chini ya Wizara ya Ulinzi kwa lengo la kuchunguza ripoti za UFOs. Hii inaonyesha kwamba kuna nchi ambazo zinaona umuhimu wa kufanya uchunguzi kuhusu swala hilo. Area 51. Area 51 imekuwa ikishughulikiwa na nadharia nyingi za njama zinazohusisha uwepo wa viumbe kutoka nje ya dunia na teknolojia ya nje ya dunia. Nadharia hizi zimepata umaarufu zaidi kutokana na siri kubwa ya eneo hili na uzoefu wa habari za umma kuhusu shughuli zake. Hata hivyo, hakuna ushahidi thabiti unaunga mkono uwepo wa viumbe kutoka nje ya dunia katika Area 51. Eneo hilo kwa kiasi kikubwa limekuwa likitumiwa kwa majaribio na maendeleo ya ndege na teknolojia ya kijeshi ya hali ya juu. Ingawa uhusiano wake na utamaduni wa kawaida umesababisha kuendelea kwa uvumi huu kuhusu jukumu lake lililoripotiwa katika utafiti wa maisha ya nje ya dunia. Historia ya imani katika viumbe wa nje ya dunia imeanzia zamani sana na inahusisha tamaduni mbalimbali ulimwenguni kote. Hapa kuna muhtasari wa historia ya imani hiyo. Tamaduni za kale. Tangu nyakati za kale watu wamekuwa na hadithi na imani kuhusu viumbe wa nje ya dunia. Kwa mfano, tamaduni za kale kama vile Misri ya kale, milki ya Aztec zina hadithi za miungu na viumbe wanaotoka angani. Miaka ya 1940 mpaka mwaka 1950, baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kumekuwa na ongezeko kubwa la ripoti za watu wanaodai kukutana na UFOs na viumbe wa nje ya dunia. Athari ya vita na maendeleo ya teknolojia kurusha angani ikichochea imani hiyo. Tukio la Roswell mnamo mwaka 1947, kisa cha kudai kwamba kuna UFOs iliyopasuka angani huko Roswell, New Mexico, kilichangia sana katika kuenea kwa imani katika viumbe wa nje ya dunia. Ingawa serikali ya Marekani ilifafanua tukio hilo kama ndege ya majaribio, imani bado inaendelea kuwepo. Utamaduni wa kisasa. Tangu miaka 1950, imani katika viumbe wa nje ya dunia imekuwa sehemu ya utamaduni wa kisasa. Inaonekana katika filamu, vitabu na vyombo vya habari. Matukio mengi ya kukutana na UFOs yameripotiwa na kusababisha mjadala na spekula zisizokwisha. Uchunguzi wa kisayansi. Wanasayansi wamekuwa wakijaribu kuchunguza ripoti za UFOs na madai ya kukutana na viumbe wa nje ya dunia kwa mtazamo wa kisayansi. Hata hivyo, hakuna ushahidi wa kutosha unaounga mkono madai hayo. Ingawa imani katika viumbe wa nje ya dunia ina historia ndefu na inaendelea kuwa na athari kubwa katika utamaduni wetu, bado kuna utata mkubwa kuhusu ukweli wake.
Yafahamu maswali 10 na majibu kuhusu viumbe wa nje ya dunia. 1. Ni viumbe wa aina gani wanaohusishwa na UFOs?
Viumbe hawa mara nyingi vinaitwa aliens au extraterrestrial beings na wanadaiwa kuwa na asili ya nje ya dunia yetu.
Namba 2. Je, kuna ushahidi wowote wa kuwepo kwa viumbe hawa?
Kuna ripoti nyingi za watu ambao wamepata uzoefu wa kukutana na UFOs na viumbe wa nje ya dunia, lakini hakuna ushahidi wa kisayansi unaokubalika katika hilo.
Namba 3. Je, viumbe hawa wanaonekana kama nini?
Kuna maelezo mengi tofauti lakini mara nyingi wanatajwa kuwa na umbo la kigeni, wembamba na macho makubwa.
Namba 4. Je, viumbe hawa wanaaminika kuwa na teknolojia ya juu?
Ndiyo, kulingana na hadithi za kukutana nao, viumbe hawa wanadaiwa kuwa na teknolojia ya hali ya juu sana ambayo inaweza kukiuka sheria za fizikia za dunia yetu.
Namba 5. Kuna ushahidi wa kuwasiliana na viumbe hawa?
Baadhi ya watu wameeleza uzoefu wa mawasiliano wa viumbe wa nje ya dunia, lakini tena hakuna ushahidi wa kisayansi unaothibitisha hilo.
Namba 6. Je, viumbe hawa wana nia njema au mbaya kwa binadamu?
Kuna dhana mbalimbali, baadhi zinadai kuwa viumbe hawa wana nia njema, wakati wengine wanadhani wana nia mbaya.
Namba 7. Je, kuna makundi tofauti ya viumbe wa nje ya dunia?
Kulingana na hadithi na nadharia tofauti tofauti, inawezekana kuwa kuna aina mbalimbali za viumbe wa nje ya dunia ambao wanaweza kutoka sayari tofauti au hata katika mfumo wa nyota.
Namba 8. Kwa nini viumbe hawa wanadaiwa kutembelea dunia yetu?
Kuna nadharia nyingi kuhusu kwa nini viumbe hawa wa nje ya dunia wanaweza kutembelea dunia yetu, ikiwa ni pamoja na utafiti wa kisayansi, utume wa kidini au hata udadisi wa kisayansi.
Namba 9. Je, kuna vihatarishi vyovyote kutoka kwa viumbe hawa?
Hii ni swala la utata zaidi. Baadhi ya watu wanahofia kuwa viumbe hawa wanaweza kuwa tishio kubwa kwa binadamu. Wakati mwingine wanaamini kuwa wanaweza kuleta faida na maarifa mapya.
Namba 10. Ni nini athari ya imani katika viumbe wa nje ya dunia kwenye utamaduni wetu?
Imani katika viumbe wa nje ya dunia imekuwa na athari kubwa kwenye utamaduni wa kisasa, ikionekana katika filamu mbalimbali, vitabu na sanaa, na pia ikichochea majadiliano na spekula zinazokwisha. Hii ni Thejinnaz Platform katika historia mbalimbali pamoja na makala mbalimbali. Ulikuwa na mimi San255TZ na Mr. Ndeme. Tufuate katika kurasa yetu rasmi ya Thejinnaz Platform, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pia usikose nafasi nyingine katika kipindi kingine.
Asante sana. Na msimuliaji wetu alikuwa ni San 255 kutokea hapa Tanzania. Mpaka wakati mwingine tena.